Lokoma TV hapa tuko maeneo ya Temeke, eneo lenye usalama wake, maeneo ya Temeke kubwa. Tumekuja kuzungumza masuala yetu ya kimichezo, hususan mchezo mama katika nchi ya Tanzania ni mchezo wa soka. Tumemfuata legendari mchambuzi nguli wa masuala ya michezo, lakini sana sana masuala ya mchezo wa soka, lakini pia kwenye maisha ya kawaida masuala ya mahusiano kama yanayumba. DOMINIC SALAMBA ni sehemu ya jibu lako. Mtafute kwenye mitandao ya kijamii, manake huyu pia ni mwana mitandao kweli kweli. Nenda pale Instagram, tafuta DOMINIC SALAMBA, utapata taarifa nyingi na baadhi ya tips wana michezo tunazipata kutokea kwenye peji yake ya Instagram. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, nipo na brother DOMINIC SALAMBA. Nyuma ya kamera yuko Muga, kameramani bora kabisa katika kizazi hiki cha TikTok, mwamba kabisa na mkubali. Na tuko na Elnusi, bila shaka jina lake liko sawa, ndo transporter wetu ametuleta mpaka huko maeneo Temeke, na mazungumzo yetu yanakaa kwenye eneo la ligi kuu NBC 22 23, michezo takribani 11 12 mpaka hapo 13. Tumeona kindumbwendumbwe kimelia sana. Bingwa mtetezi klabu ya Yanga unbeaten, michezo 48. Hili nataka uniambie kitaalam lina maana gani kwa klabu ya Yanga na lina picha gani kwa ligi kuu ya NBC katika picha ya ushindani?
Kwanza swala zima la kuwa unbeaten, maana yake Yanga wanaendelea kutengeneza records. Tayari imekuwa ni kama ni rekodi kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa Afrika, kwa sababu ukiangalia kwenye zile takwimu ambao wanashikilia rekodi nadhani ni AC Milan na FC Porto ambao wana mechi 58. Yanga na mechi 48, kwa tofauti ya mechi 10. Lakini kwa upande wa Afrika maana yake Yanga ndio kinara. Kwa hiyo mpaka sasa ambacho wanakifanya tayari wametengeneza rekodi ya kuwa timu ambayo imekaa muda mrefu barani Afrika bila kupoteza katika mechi zake za ligi, lakini pia wanaendelea kupunguza idadi ya timu ambazo zimekuwa zimekaa juu yao. Kuna kama mechi ya Jumamosi, kama watapata matokeo dhidi ya Mbeya City, maana yake watakuwa wanafikisha mechi ya 49 kwenda kufikisha kwenye rekodi ya Arsenal. Na kama watataka kushinda, maana yake wanataka kusogea. Kwa hiyo ile kwanza inawajenga kwa maana ya rekodi, lakini pia inawajengea tabia ya kujiamini. Unajua timu inapokuwa inapata matokeo ya ushindi, ile winning spirit inapelekea kuanzia benchi la ufundi mpaka na wachezaji waamini kwamba wao wanastahili kushinda. Unaona kuna wakati wanaweza kawa wanatanguliwa kwenye mchezo, lakini wanakuja na comeback wanapata matokeo, sababu tayari wanaamini kwamba wao matokeo pekee ambayo wataweza kuyapata ni matokeo ya ushindi. Ile hali inakuwa imekaa kwenye vichwa vyao na wanakuwa wanapambana kutengeneza hiyo historia ambayo pengine baadaye kama watafanikiwa kufikisha mechi 12 mbele, maana yake watakwenda kutengeneza historia ya dunia ambayo watakuwa timu ya kwanza kwa muda mrefu bila kupoteza. Kwa na kila mtu anapenda kuwa sehemu ya hiyo historia, si viongozi wao, si wachezaji wao, lakini pia hata mashabiki kuendelea kufanya kujinasibu. Lakini pia kwa upande wa ligi ni kama wamekuwa wana mwendelezo mzuri, kwa maana ukiangalia katika toka msimu umeanza, nafikiri Yanga ana mechi 11. Katika mechi hizo maana mechi zake 6 kachezea nje ya uwanja wa taifa ambao anacheza nyumbani Benjamin Mkapa, na bado ameweza kumanage kupata matokeo ya 100% kwa maana kupata alama 18, kitu ambacho kinatengeneza confidence, lakini pia kinawafanya wawe na hali ambayo waendelee kuwania ubingwa, kwa sababu ukiangalia wapinzani wake kwa maana ya Simba na Azam wote hawajafanikiwa kupata matokeo ya 100% katika mechi za away, na sehemu ngumu katika hizi ligi manake ni kwenda kucheza mechi ya away ambayo mtu anakuwa nyumbani mwake, maana mazingira ya uwanja, lakini pia hali ya hewa, lakini na hali ya kujituma inakuwa ni kubwa. Kwa kama wameweza kupata, maana yake mbio za ubingwa ziko mikononi mwao. Lakini pia ukiangalia hata katika mechi za nyumbani wamefanya vizuri pia, wanapata matokeo, na kubwa zaidi ni ile uwezo wao kuwa na kikosi ambacho kinaweza kuwa na mabadiliko muda wote bado wapata matokeo. Unaweza kuangalia katika mechi zao hizi 11, katika kila mechi pamekuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi. Kwa wengine wachezaji ambao wanategemewa wanakuwa wanakosekana, lakini bado wanapata matokeo, tofauti na timu nyingine ambazo wanapokuwa wanakosa wachezaji muhimu wanakwenda kuyumba na kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo Yanga wana nafasi kwanza na kikosi imara, lakini pia ukubwa wa kikosi chao na rekodi ambayo wanayo ndio inawafanya waendelee kuwania nafasi ya ubingwa ya msimu huu au kwenda kutetea taji lao la msimu uliopita.
Wakati nakuja hapa na nilikuwa natembelea na kuperuzi peruzi kwenye mitandao ya Instagram, kulikuwa kuna mdau anasema haamini kwamba Yanga atamaliza msimu bila unbeaten. Nataka tuende kwenye quality wise ya kwanza benchi la ufundi wa klabu ya Yanga mpaka kwenye kikosi chao, kwa namna nafasi moja kwa wawili wawili, ukiangalia uwiano wa ubora, unaiona Yanga ni hivi karibuni itaweza kuanguka kupoteza unbeaten yake, au unaiona Yanga ikimaliza na yenyewe msimu bila kuvunjika unbeaten yake? Unaona nini ukitazama kwenye quality ya kikosi cha Yanga kuanzia kwenye eneo la coaching mpaka wachezaji?
Kwanza ujue mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo matatu. Kuna wakati unaweza kuwa na timu bora zaidi, Lakini bado ukaweza kupoteza. Utakuwa shahidi juzi tumeweza kushuhudia Ujerumani anapoteza, Argentina. Katika hali ya kawaida ukiangalia on paper quality zao na Saudi Arabia pengine na Japani, huwezi kucompare ukaona kwamba wana nafasi, kwa sababu mpira wa miguu wakati mwingine matokeo ya kikatili. Lakini kwa maana ya kikosi, kwa maana ya quality ambazo wanacho kuanzia kwenye benchi lao la ufundi, sheheni ya makocha ambao wako nao, uwezo wao ambao wako nao, lakini pia kambi yao ya Afrika miongoni mwa kambi bora, sio Tanzania tu, kwa maana kwa ukanda wa Afrika ni kambi bora ambayo ina kila kitu ambacho timu ya kisasa ingeweza kutaka kuweza kuwa nacho. Lakini pia ubora wa kikosi chao, wana kikosi ambacho wana uwiano kwa wale ambao wanakuwa wanaanza na wale ambao wanakuwa wanakaa nje. Leo hii Aziz Ki katika mechi tatu alikuwa hayupo kwenye timu, lakini bado hujaweza kuona tofauti kubwa na wale ambao wapo. Leo kama Aziz Ki hayupo, bado kuna kina Faisal, kuna kina Sure Boy, kuna kina Aucho. Leo kama yuko Faisal, wenzake wanafanya vizuri. Kwa maana kwenye beki leo ni mtu kama Juma Shabani tunaweza kumuona katika msimu huu amekuwa na on and off, lakini leo hii hawaonekani, hakuna ambaye anamzungumzia. Bado Kibwana Shomari anafanya kazi kubwa sana. Upande wa kushoto kule unaweza kuona Kibwana, watu kama Kilo Malisa wanakuja, wakina Bigirimana. Kwa hiyo wana kikosi ambacho mwalimu kinampa uwanja mpana wa kuweza kutengeneza game plan kutokana na mpinzani wake na kutokana na aina ya kiwanja husika, na bado huwezi kuona tofauti. Ukiangalia kikosi ambacho kilikwenda kwenye mechi ile ya Dodoma Jiji, kikosi ambacho kilicheza kwenye mechi ya Singida Big Stars, ukiangalia na kikosi ambacho pengine wamecheza katika mechi nyingine nyuma, ni vikosi tofauti, lakini bado quality ya rhythm ibakia kuwa pale pale. Watu kama Dennis Nkane walikaa nje kwa muda mrefu, juzi wanaingia kocha Dodoma Jiji, wanakwenda kufanya kitu kikubwa na kwenda kupelekea timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo ukubwa huo na uwiano huo ambao wako nao ndio unawafanya waweze kuwa na assurance ya kutengeneza mechi nyingi bila kupoteza. Leo nikiangalia kwenye ligi, kwa maana ya fomu ya timu ambazo tuko nazo, kwa quality ya Yanga ambayo wako nayo, speed ambayo wako nayo, ni ngumu kuweza kuiona Yanga ikiweza kupoteza katika raundi ya kwanza, lakini pia hata kwa raundi ya pili, maanake pengine kwenye zile mechi kubwa ambazo ni dabi, pengine labda mechi ya Yanga na mechi, labda mechi ya Simba na mechi ya Azam, lakini kwa timu nyingine ambazo tumeshakutana nazo huwezi kuiona Yanga ikikosa matokeo, isipokuwa inaweza kutokea kama sema matokeo ambayo tumeweza kuona kwa upande wa Argentina na kwa upande wa Ujerumani. Kwa binafsi sioni Yanga inaenda kupoteza katika mechi katika hizi raundi ya kwanza, lakini pia kwa raundi ya pili naweza kwenda Yanga bado ana nafasi kubwa ya kwenda kutetea ni unbeaten yao ambayo wameanza sio msimu uliopita, wameanza kwenye msimu wa nyuma, wanazungumzia 2020 kwenda 2021 ndio walianza pale zile mechi sita, wanakuja msimu wa 21 wanacheza mechi zote, na kwa hiyo ni msimu wa tatu mpaka sasa tunapozungumza ukiwa bado hajapoteza mechi mpaka leo hii.
Angalia farasi wawili ambao wanamkimbiza. Tunashazoea kuona Azam, Simba na Yanga. Hawa ni farasi ambao kila misimu wamekuwa wakikimbizana wenyewe kwa wenyewe. Tukiangalia msimu wa pili, Yanga anajitofautisha kwenye eneo kwa wao kubwa wawili. Ukimtazama Simba na Azam, waache Singida kidogo, hao ni surprise package. Watazame sana Azam na Simba na namna ambavyo Yanga kwa mwendo huu unaiona Simba na Azam wakiweza kwenda mbio hizi mpaka ukingoni kabisa, ama ukiwatazama wanakosa nini ambacho Yanga wanacho?
Cha kwanza ukiangalia, nafikiri Simba na Azam ambacho wanakosa ni ile rhythm ya timu. Ukiangalia hii Yanga ambayo tunaizungumzia leo hii imeanza kutengenezwa misimu mitatu iliyopita nyuma, ndio walikuwa wameanza kikosi chao. Kwa hiyo kimekaa muda mrefu, na hata usajili ambao wameufanya msimu huu, maana kulikuwa tunakuja kujazia magap, wamekuja kuchukua watu ambao wanakuja kuongeza kitu kwenye timu, lakini sio kuja kubadilisha structure ya timu nzima. Tofauti na Azam, unaweza kukaa ukaangalia timu yao imefanya mabadiliko makubwa sana kikosi, ndio timu yao ni mpya hii. Haya akina Kipe Junior unaona sasa unaweza kwenda kuwaona wameingia kwenye timu pale, unaona wameingia kwenye timu, lakini pia hata mabadiliko ya benchi la ufundi wamefanya mara kadhaa. Kwa hiyo bado timu inaendelea kutafuta muunganiko na rhythm ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo wana safari ya kuweza kutengeneza kile ambacho Yanga leo wanacho. Na kwa upande wa Simba na wenyewe pia wamefanya mabadiliko makubwa sana kikosi chao, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuja kwa upande wa wachezaji wenyewe wengi ambao wameingia ni wapya, lakini na wale ambao wako nao muda mrefu ni kama vile wanakwenda kwenye hatua ya juu, kwa maana kwamba wamefikia ubora wao wa mwisho. Na wote kama kina Kapombe wamekaa muda mrefu sana kucheza wakiwa na viwango vya juu, kina Mohamed Hussein, kina Boko. Kwa hiyo kama vile graph yao imefika hatua ya juu, inaanza kushuka chini, aidha kutokana na mechi nyingi, lakini pia kutokana na fatigue. Kwa hiyo itakiwa wapate watu wengine ambao watafanya replacement ili kufanya kuendeleza kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo Simba wapo kwenye struggle kuja kutafuta yaani kuja kutafuta ule usawa ambao sio rahisi kupata ndani ya msimu mmoja. Inaweza kuchukua misimu miwili au misimu mitatu, tegemea jinsi ambavyo mtakuwa mko serious kwenye kutafuta machaguo sahihi ya kuja kufanya replacement kwa wale ambao walikuwepo. Kwa hiyo Yanga wana faida hiyo kwamba wao kikosi chao kina mwendelezo ya yale mazuri ambayo walikuwa wameyafanya, ni watu ambao wameingia kwenye timu wanakiwa mafanikio na kikosi chao kiweza kikaenda hata misimu mitatu minne wakiwa na rhythm sawa, lakini pia wametengeneza uwiano ulio sahihi katika namba. Ukiangalia umri wa Juma Shabani njoo na umri wa mtu kama Kibwana Shomari, tofauti yake ilivyokuja. Ukija kama kina Mwamnyeto, wakina Bangala, ukija kina Sure Boy, wakina Mauyo, ukija wakina Nkane, wakina Morrison. Kwa hiyo wana mchanganyiko mzuri wa vijana ambao wanafanya vizuri wa ndani, ambao ndio wapo kwenye peak kwenye kujifunza, na ambao wakongwe ambao wana experience wako nao vizuri pia. Kwa hiyo ukiangalia ile tofauti inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo mwalimu hata anapokwenda kukosa baadhi ya wachezaji bado hawezi kuwa na wakati mgumu, kwa sababu ana watu ambao wanaweza kufanya proper replacement kwa mazingira yao na kupata matokeo. Kwa hiyo nikiangalia Simba na Azam, ambacho kinawakwamisha ni maingizo mapya na kuwa na walimu wapya kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo wanaendelea kupambana kutafuta kile ambacho Yanga tayari alishakipata katika msimu uliopita.
Tamu sana hiyo. Nataka wataalamu wanasema ubingwa wa Tanzania bara unakanda. Kuna maeneo ukienda ukifanikiwa kupata alama kadhaa unakuwa kwenye uwiano mzuri. Kuna mtu akawa ananiambia ligi hii ukienda mkoa wa Mbeya, yani ukanda ule, mara nyingi wana timu zaidi ya 2 hadi 3 kwenye mkoa mmoja. Maana unaweza kukuta Tanzania Prisons, unakuta EF, unakuta Mbeya City. Kwa maana kuna alama 9 hapa. Ukizipata hizi angalau hata 70% ana pointi 7, na hapo unakuwa kwenye mazingira rafiki. Lakini ukienda ukanda huu wa Ziwa Victoria, unachukua mkoa wa Mara, unachukua Bukoba na Mwanza na Shinyanga, ambao mara nyingi unakuta timu 3, inafika sometimes hata timu 4.
Kwa Shinyanga yenyewe
Ukienda kaskazini ambapo Tanzania, Coast, sometimes mpaka Mgambo wako hapo.
Tanzania hapa ya
Hizi ni kanda ambazo ni muhimu sana wakati wa kufanya calculation. Tunaona Yanga ameenda mkoani Mwanza, katika eneo la Mwanza hii, zone ya Mwanza hii amechukua pointi 6.
Amechukua point 6 kule.
Geita kaumia na Kagera kaumia.
Sawa.
Hii inaashiria kwamba zile kanda sumbufu Yanga ameanza kuzipatia strategy muhimu za kwenda kuzikabili hizi haya maeneo kabla hajarudi Dar es Salaam kuwasubiri wageni.
Kwanza hiyo ni moja ya strength ambayo Yanga wako nayo. Nataka kuzungumza, alianza kwenda kwenye kanda kaskazini kutoka mechi ya kwanza, anaanza na Polisi, anapata matokeo, anakuja na Coast anapata matokeo katika mazingira ambayo sio rahisi kuweza kupata pointi za alama 6 katika mechi mbili. Unakuja kwenda kanda ya Ziwa, unazungumzia, anakutana na Geita anapata pointi, anakutana na Kagera Sugar anapata pointi. Kwa hiyo katika mazingira ambayo na kwenyewe ni kugumu pia. Lakini pia ukiangalia saizi bado kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambao nafikiri ataanza nao katika mechi za nyumbani, moja ya Mbeya City, baada hapo tena atakwenda kukutana na EF, then atakutana tena na Tanzania Prison. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo imebakia kwenda kufanya maamuzi, achilia mbali hizi za Dar es Salaam ambazo kimsingi ni kama yuko nyumbani, ukizungumzia KMC, Ruvu wote katika mazingira ambayo ni kama wanafanana. Kwa hiyo Yanga nguvu ya kwanza ambayo anayo ni kupata matokeo ya ushindi katika mechi za nje ya Dar es Salaam. Unajua mara nyingi hizi ni mechi ngumu. Kitakwimu unaweza kuona Simba katika mechi 11 almost nafikiri ameshinda mechi mbili tu. Ameshinda mechi mbili, amefungwa moja, amedraw mechi 7. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani imekuwa ni ngumu kupata matokeo katika viwanja vya ugenini hasa mikoani.
Simba
Lakini pia Yanga pale nyingine ambayo anaanza ambayo anayo kwa upande wa ratiba itakwenda kumbeba, kwa sababu mechi nyingi za mzunguko wa kwanza ambazo amecheza alianzia away katika mazingira ambayo kutokana na hali ya hali ya hewa ya Tanzania, kutokana na mazingira ya masika ya kwenda kwa Yanga alianzia katika kipindi ambacho kilikuwa kina mvua, amekwenda mikoani. Nafikiri mpaka mzunguko wa kwanza kumalizika atakuwa na wastani wa mechi 8 mpaka 9 ambazo atakuwa ametoka nje, na katika hizo 90% kapata matokeo. Raundi ya pili inakuja muda ambao ni wa masika, mvua ni nyingi, atakuwa na mechi nyingi za Dar es Salaam katika uwanja ambao unaweza kucontain hali ya maji, uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ndio muda ambao pengine Simba na Azam itawalazimu na wao sasa waanze kutoka kwenda kwenye viwanja ambavyo vina mazingira magumu wakati wa mvua. Kwa hiyo na hii ratiba nayo ukiangalia, Yanga alianza na ratiba ngumu, ameweza kufanikiwa. Kwa ule ugumu ambao alikutana nao ndio ambao Simba na Azam watakutana nao katika raundi ya pili sasa, na kipindi ambacho hali yao itakuwa sio rafiki. Kwa hiyo nafikiri ratiba yao ile ambayo ilikuwa imeanza ya kutoka na pressure kubwa, wameweza kuicontain ile pressure, wamepata matokeo. Kwa hiyo kunakoenda nafikiri raundi ya pili watakuwa kama wana mechi 10 ambazo watakuwa ni katika uwanja wa nyumbani. Sasa mechi 10 katika mechi 15, maana yake ni mechi 5 tu. Kwa hiyo akifanikiwa kupata alama hizo, alama 30 za nyumbani, maana yake anakuwa ana alama 15 ambazo mpaka sasa katika alama 15 tayari Simba anawaacha pointi 7 na Azam anawaacha pointi 6. Kama atashinda watakwenda kuwa sawa. Kwa hiyo katika alama 15 zitakuwa zibakia alama 8 tu ambazo pengine zitakuwa na wakati huo pengine Simba na Azam maana yake washinde kwa 100% huku akiombea yeye akipoteza. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga ukiangalia ametengeneza mazingira mazuri ya kimkakati, lakini pia na ya kimchezo. Ameanzia wewe mechi nyingi kipindi ambacho mvua zianza kuwa nyingi kapata alama, na yeye anakuja kurudi nyumbani, mvua zinakwenda kuanza na wenzake wanakwenda kutoka katika mazingira ambayo sio rahisi kuweza kupata point.
Hapa ndipo unaposikia kwamba mvua inanyesha, lakini watu wanalalamika, mbona unatumwagia vumbi? Ndio huo wakati ambao utakuwa ni dirisha raundi ya pili ya ligi, inawezekana ya Simba na Azam, Singida na wengineo watakumbana na yale mafuriko, unacheza huku mpira unadunda kwenye maji bila kutembea.